Zitakuwa bayana siri.
Makumi ya kwanza ya mwezi wa mfungo tatu, ambapo tumenasihiana, tumeambiana, tumehimizana tuhakikishe makumi haya matukufu ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja yasitupite pasi na kutenda kheri yoyote. Lakini makumi haya yasitukute na yakatuacha tunaendeleza kutenda yale mambo maovu, yale mambo mabaya ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kwamba ndani ya makumi haya matukufu katika mwezi huu mtukufu, ukitenda jema basi malipo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa ni maradufu, tofauti hata na miezi mingine isiyokuwa mitukufu kama huu. Vile vile ukitenda jambo baya, dhambi, basi malipo yake ya lile kosa au dhambi ulilolifanya yanakuwa ni maradufu kuliko hata miezi mingine. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa mtu ni kulipwa kwa mujibu wa ule ule wema aliyoutenda. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia na ndivyo alivyotuahidi pale aliposema ndani ya Qur'an, innama tu'aduna lawaqi', hakika yale Mwenyezi Mungu aliyoahidi nyinyi binadamu katika yale mambo mema mnayoyatenda, basi malipo yenu bila shaka yatatokea na mtalipwa vile vile kwa mujibu wa mema yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya dhulma, na pale aliposema wamallahu bidhallamin lilabid, na hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kumdhulumu mja aliyejikita kutenda mema akaacha kumlipa mema, bali atamlipa maradufu ya ule wema aliyotenda. Na vile vile yule aliyetenda mambo mabaya atalipwa madhambi yake kwa mujibu ule ule aliyotenda. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa malipo stahiki ni ule ule wema. Mtu atalipwa alivyotenda kadri ya juhudi zake alizozifanya. Ndugu zangu Waislamu, tumekuwa tukidumu katika miezi hii mitukufu katika kutenda kheri za aina mbalimbali. Miongoni mwa kheri mina salat, kuswali, al-ikthar fi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini kuzidisha katika kumswalia Nabii Muhammad. Al-awradi wal adhkar, watu wamedumu na nyiradi na adhkari mbalimbali za kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mina sadaqat, katika mambo ya kujitolea kutoa sadaka watu wamedumu. Al-amru bil ma'rufi wa nahyu 'anil munkari, watu wamedumu katika kuamrishana mema na kukatazana yote yale mambo mabaya. Haya yote tuliyafanya, Mwenyezi Mungu yuatuambia ndani ya Qur'ani Suratul Baqara aya nambari 110, na akairudia aya hiyo hiyo katika Suratu Al-Muzammil aya nambari 20. Mwenyezi Mungu amesema, wa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika kile mlichojitangulizia nyinyi wanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinachotokana na kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tajiduhu inda Allah, hicho mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Taamalun, kwa zile kheri mbalimbali mnazozifanya au madhambi mbalimbali mnayoyafanya. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu kwa yale yote mnayoyafanya Mwenyezi Mungu anaona. Anaona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote atakayetenda wema japo chembe tu ya mdudu chungu, insha Allah ataukuta na atalipwa kwa mujibu wa wema yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote atakayetenda ubaya mdogo tu mfano wa mdudu chungu, pia naye atakuja kuonyeshwa ubaya wake ule alio ufanya. Mwenyezi Mungu anarejea aya hii katika Suratul Muzammil aya nambari 20 kwa kusema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, chochote mnachokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu, kuzitangulizia nafsi zenu kitu hicho cha kheri, tajiduhu inda Allah, hicho mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema huwa khairan wa a'zama ajra. Kufanya hivyo, huo kheri, hiyo kheri mliyotenda ni kheri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, wa a'zama ajra, na itapata malipo makubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya lal asaf wa ya lal ari wa ya lal shanari wa ya lal fadhiha. Ubaya ulioje, aibu ilioje kwa wale ndugu ambapo masiku ya kheri, masiku ya fursa, masiku ya vipawa yamewadiriki, hakuna kheri japo tone walioifanya. Hawakuswali, hawakutoa sadaka, hawakufanya adhkari, hawakusoma Qur'ani, hawakumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndio siku katika masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowatia motoni watu hao ambao hawana kheri walioifanya, Mungu atauliza ma salakakum fi sakar, nyinyi mna nini hapo motoni? Jambo gani lililowafanya leo mpo ndani ya moto? Qalu, watamjibu Mwenyezi Mungu kwa kusema lam nakum minal musallin. Hakuna sababu nyingine Mwenyezi Mungu yoyote ambayo leo imetufanya leo tuwe ndani ya moto tunateseka zaidi ya kuwa sisi lam nakum minal musallin, hatukuwa wenye kuswali, tulikuwa sisi ni matariku sala. Adhana tunazisikia, ikama tunazisikia, bali kuna watu wanatuambia, lakini hatukuswali. Kwa hivyo ndio maana ya Rabbal Alamin, Mola ulimwengu, leo umetukuta katika moto. Lam nakum minal musallin, lakini walam nakum nut'imul miskin, lakini tulikuwa pia vile vile hatutoi sadaka, hatuwalishi wale maskini mafakiri ambao wanahitaji kusaidiwa. Sisi tulikuwa hatuwasaidii. Walam nakum nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, lakini sisi tulikuwa tumepumbaa, tumepumbazwa sisi na ulimwengu na dunia, tunafanya mambo ya kipuuzi puuzi, tunatoa gharama mbalimbali kwenye mipira, kwenye mamisi, kwenye mapombe, kwenye mamiziki, kwenye kila aina ya lahu min alhadith, lakini lam nakum nut'imul miskin, hatukuwa tukitoa sadaka kwa ajili ya kuwajali maskini wasiojiweza. Lakini pia lam nakum minal musallin, tulikuwa hatuswali sisi. Lakini wa kunna nukadhibu biyaumiddin, pia tulikuwa sisi hatuamini kama kuna siku ya malipo Mwenyezi Mungu kama hii ya leo, kwamba kila mmoja ataambiwa ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu cha mema yako au madhambi yako au makosa yako, ya kutosha leo wewe kuwa ni mwenye kuhesabiwa. Ndugu zangu, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema ni kulipwa wewe wema ule ule ulioutenda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'a astaghfirullah.